Ahlan bikum, karibuni sana katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo nambari 173. Kagera Sugar wakisafiri kutoka Bukoba kuja kuwafata wananchi Yanga, ambapo leo pia wanaadhimisha miaka 86 toka kuundwa tarehe 11 mwezi wa pili 1935, na keki ikiwa imekwisha liwa hapa. Je, matokeo yatakwenda sambamba? Lakini pia ni mechi ya kisasi. Kumbuka mchezo wa kwanza walipokutana kule Kaitaba, Yanga waliondoka na alama zote tatu, bao la Mukoko Tonombe. Nani atafanya nini katika mchezo wa leo ama Kagera kuweza kulipa kisasi? Ni jibu la kusubiri na kuona kwa timu zote mbili kwa dakika 90 za mchezo huu wa leo. Waamuzi wa mchezo leo wako pale katikati kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Yanga wakiwa wanaanza kama kawaida, Lamine Moro mlinzi wa kati na Bakari Nondo akianza Deus Kaseke pamoja na Michael Sarpong, Faridi Musa Maliki, lakini Mukoko Tonombe akiwa anaanzia nje. Mfumo ni 4-4-2 kwa wananchi chini ya kocha Cedric Kaze. Lakini kwa upande wa vijana wa Mecky Maxime, hao ndio Yanga ambao wamevaa zile jezi zao zikiwa na miaka 86 toka kuundwa kwa wananchi Yanga. Lakini kwa Kagera Sugar wao wanakwenda na Said Kipao, Abdallah Seseme, Hassan Mwaterema, mfumo wa 4-4-2 vijana wa Mecky Maxime, Yusuf Mlipili, Ali Nasoro Fudu wakiwa wanakwenda kuanzia kule nje. Kikosi hiko cha Mecky Maxime wakiwa wanakuja kufuata alama tatu muhimu mbele ya wananchi Yanga. Kazi itakuwa ni kubwa kwa timu zote mbili, Kagera wakiwa na kumbukumbu ya sare bao 1-1 dhidi ya Gwambina, lakini wananchi Yanga nao wakilazimisha sare ya dakika za jioni kabisa na Mbeya City, manahodha wa timu zote mbili wakiwa na uamuzi wa mchezo leo Lamina, mwamuzi wa akiba Heri Sasi kutoka Dar es Salaam kwenda kusimamia sheria zote 17 za mchezo wa leo. Heri Sasi shaka akiwa amemaliza jambo na waamuzi wa mchezo Hussein Athman kutoka Katavi na msaidizi nambari 1 Abdulaziz Ali kutoka Arusha. Mwamuzi msaidizi nambari 2 Jafet Kasili wa kutoka Rukwa, Tuisila Kisinda, lakini Faisal Salum Abdallah akiwa anaonekana hapo. Mlinda mlango Said Khalid Kipao.
Du, kitu mapema tu. Alex anacheza nini?
Nami kwa dakika moja ya kuomboleza kifo cha aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad ambaye amefariki dunia hii leo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, amin. Kwa dakika moja kumkumbuka Maalim Seif Sharif Hamad. Huku upande wa wananchi Yanga wakiwa wanasoma dua wa Kagera Sugar kama kawaida, Abdallah Seseme, Nasr Kapama, Yusuf Muhilo kiungana na mlinda mlango Said Khalid Kipao kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwa dakika zote 90 za mchezo wa leo, mchezo nambari 173. Hapo kabla kwa wananchi Yanga keki kikatwa na kuliwa kuadhimisha miaka ile 86, miaka ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana, kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara mara 27, lakini pia kwa mabingwa mara 5 wa michuano ile ya kombe la Kagame, kabla ikiitwa michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na ya Kati. Athmani Hussein Hussein Athmani, mwamuzi wa kati kutoka Katavi, akiwa anajiridhisha kila kitu kiko sawa sawa. Na Za filimbi ya kuanzisha dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Yanga Sports Club dhidi ya Kagera Sugar kutoka kule Bukoba. Mchezo ni katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni foul ya kwanza anakwenda kucheza Waite Sale Gereza Sapong. Nami ni mtangazaji wako Eid Salum Kidedea Ulama, niko hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Twende pamoja. Kibwana Shomari anaweka ndani, anaondosha kule Kagera. Yasin Mustafa, Yusuf Faisal Salum Abdallah, Lamine Moro pembeni, imefika kwa Kibwana Shomari, jaribu kusogea wananchi. Deus Kaseke eka pembeni sasa kwa Kibwana Shomari, anaweka cross, malizana kataa mpira unakwenda nje, ile goal kick. Moto umeanza. Kibwana Shomari, kocha wa Cedric Kaze, kiona kocha msaidizi pembeni anaonekana hapo Niza Khafan, kana kupiga ule mpira mlinda mlango Said Khalid Kipao. Jaribu kupambana kweli kweli kule, anakataliwa Hassan Mwaterema kwenda kubabatiza mpira unakwenda nje, ni kona, kwenda kuchonga kona ile ya mapema tu dakika hii ya kwanza. Kagera Sugar, nafasi kwa Kagera, poteza nafasi ya wazi mapema tu Kagera, mapema mapema tu, kona ilichongwa ile na David Charles Luhende, kichwa kilikwenda kudunda kile kikaenda nje ama juu ya lango. Wakiweka kambani mabao 19 na wakiruhusu mabao 20. Goal difference moja ama 1 point zao ni 23. Haya, biashara imekwisha utea. Hassan Mwaterema pigwa pasi ile, lakini wakati inatolewa unaona kabisa Hassan Mwaterema alikuwa katika ile position ya offside. Tuisila Kibwana Shomari kashakiwa ndani sasa, nzuri sana pembeni kule, Tuisila Kisinda, Tuisila anaweka krosi safi katika lango la Kagera Sugar. Faridi Musa Maliki unapita ule mpira, acheza Yusufu Muhilu, cheza vizuri sana Abdallah Seseme Kapama Waita Sale Gereza kaitambaliza na kataa Yasin Mustafa Zawadi Mauya Sapong Faisal Salum Abdallah Tuisila Kisinda jaribu kuondoka, Tuisila kashapenyeza, imefika, anakataa, cheza mzuri sana mpira ule Abdallah Mfuko Mwaita Sale Gereza, mpira unakwenda nje ile, anakwenda kurusha Yanga. Yasin Mustafa Salum Mike Maxime, kocha wa Kagera Sugar. Farid Musa cheza na Michael Sapong, anakataliwa. Deus David Kaseke pembeni, imefika kwa Kibwana Shomari, kwenda kukataliwa kule na Peter Samson Mwalianzi. Waita cheka mpira mrefu huku, anakataa Bakari Nondo. Gereza jaribu kupambana kule kule, anawekwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Hassan Mwaterema, mpira unabaki kwa Waita Sale Gereza, wakati anakwenda kucontrol mpira ule pale Bakari Nondo Kwenda kama kumsukuma hivi Hassan Mwaterema. Kuta wa mtu mmoja Faridi Musa Maliki, na akipewa maelekezo na Metacha Mnata. Salegereza anaweka ndani mpira wa michezo kule, anachanganyana na Yanga. Mpira unatoka nje upande wa pili wanakwenda kurusha tena. Foul ikiwa ni mbili kwa Yanga wakicheza Kagera Sugar, hali kadhalika mara mbili. Pamba kasharudisha ile. David Charles Mwaita Sale Gereza. Chomeka ndani anakataa Bakari Nondo. Hassan Mwaterema. Lamine Moro. Shapenyezwa ile anaambikiwa sasa Michael Sarpong cheza mlinda mlango Said Kipao. Ile ilikuwa 50-50 ile. Kwenye mbio ndio ameweza kuwin. Mlinda mlango Said Khalid Kipao, Bakari Nondo. Sarpong Moro. Deus David Kaseke. Mbele pasi kisigino ile kwenda kuwahi Yasin Mustafa. Na mpira umetoka nje, mwamuzi anasema urushwe kuelekezwa Kagera.
Blaza, umeona nani anafaidi sana au kama ujiunge.
Kwenda kuchezea namna hiyo.
Kama na ujiunge.
Yeye
Eh, ndio nasema. Hii washafungana.
Tuisila
moja.
Kwa hiyo mpira uko kasi sana.
Kisinda anakataliwa mpira pale, anatolewa nje na Mwaita Sale Gereza.
Ah, alianza kasi lakini
Kona. Mchezo umeanza kwa kasi. Shambulizi ikienda pande zote mbili. Kagera wao wakiwa na kona mbili, Yanga ndio kona ya kwanza. Deus Kaseke. Deus Kaseke cheza kwa nafasi kwa Yanga, poteza mpira ule. Keteko alikwisha otea. Alifika pale Lamine Moro ambaye tayari ana mabao manne. Mlinzi wa kati ambaye alikuwa akifunga. Tazama shuti ya David Deus Kaseke. Offside ni moja kwa kila upande. Shot on target pia ikiwa ni moja kwa Yanga. Mwaita Yusuf Mhilu, pasi inakwenda kwa Faisal Salum Abdallah. Kaseke anapoteza umiliki. Abdallah Seseme anasogea Kagera Sugar, kisha ikiwa Yusuf Mhilu. Mhilu shuti anakwenda kupiga na kwenda nje. Yanga ndio vinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara mpaka hivi sasa. Mchezo 19 wakiwa na alama zao 45, hawajafungwa, unbeaten. Wakiweka kambani mabao 30 na wakiruhusu mabao 8 tu. Wakiwa na goal difference 22. Wastani murua kweli kweli, cheza Yasin Mustafa. Koto inakwenda mbali kwenda kucheza Mwaita Gereza na mlinda mlango Said Kipao. Faisal Tuisila. Kibwana Shomari. Zawadi Mauya cheza na Yasin Mustafa. Salum pembeni imefika ile kwa Faridi Musa Maliki, anaweka ndani. Unapita mpira ule pale kwenda kucheza David Charles Luhende. Kapama Nasor kwenda kuondosha Abdallah Mfuko. Nzuri sana Peter Samson Mwalianzi. Peter Hassan Mwaterema cheza na Nasor Kapama. Mwaita Sale Gereza anadukua tu Kagera. Shaka pembeni imefika kwa Mwaita Sale Gereza anaweka ndani nafasi ile kwa oh, kambani, bao la kwanza Kagera Sugar. Peter Samson Mwalianzi anasema sisikii keki ambayo imeliwa mapema namna gani, kama mchanga anataka kuingia hivi.